Bwana Yesu asifiwe Boni. Amina Tony, unaendeleaje? Namshukuru Mungu ni mzima na buheri wa afya. Mbona kama una huzuni? Shida nini Tony? We acha tu kaka. Wewe ni ndugu yangu na nipo hapa kukusikiliza. Kaka Boni, si unahitaji kujua ni nini kinachonihuzunisha? Jana nimefanya dhambi na binti mmoja. Ah kaka, nikajua jambo kubwa. Binti mmoja tu. Nikadhani wengi. Kaka, mara hii umesahau. Kanisani tunasisitizwa sana kuwa tumesamehewa dhambi milele. Kwani kaka, haufahamu hilo au umesahau? Nahisi hatia ndani yangu kaka. Ah, ni kawaida, utazoea. Ifike wakati usiruhusu hatia kwako Tony.
Kaka Alex, ile kazi aliyokupa mchungaji umeimaliza?
Dada yangu Edita, bado, ila nipo mbioni kuhitimisha. Vipi kwako, umefikia wapi? Umemaliza katika uhamasishaji wako kwa vijana?
Kwa sehemu nimeshafanya, ila kuna eneo baadaye natarajia kwenda huko.
Hongera sana, maana kuwahamasisha vijana katika eneo la utakatifu na kujitunza ni muhimu sana katika eneo letu la imani.
Ni kweli kabisa kaka Alex, maana msamaha wa Mungu huokoa roho na toba hulinda ushirika wetu kama waamini.
Sahihi kabisa dada Edita, kwani dhambi isiyotubiwa haiondoi wokovu, bali huondoa amani.
Ndio maana sasa Mungu akimwokoa mtu asemi acha kwanza, bali asema njoo kwangu nami nitakubadilisha.
Dada yangu Edita, umesema kweli. Hakika kabisa, neema huondoa hatia na toba huponya dhamiri. Samahani dada, naitwa Tony. Nina shida na wewe, tunaweza kuongea?
Tony, kwani hatuwezi kutafuta muda wa mchana kesho?
Samahani dada, ni kweli, ila usiku ni mkubwa sana kwa hali nilionayo moyoni mwangu. Nimejaribu kutatua hili, nimeshindwa. Lakini leo kama bahati, ulipokuwa unazungumza na vijana pale, nikaona wewe unaweza kunisaidia.
Usiku umeenda, ila nitakupa nafasi, naomba uniambie Tony.
Nashukuru sana, nitaenda kwenye pointi. Ni kwamba ninahisi hatia moyoni mwangu. Kwa nje inaonekana niko sawa, lakini ukweli moyoni mwangu ni tofauti kabisa. Siku za hapo nyuma nilifanya dhambi na binti mmoja, na mimi ni mwamini katika Kristo. Ingawa mara zote nafundishwa sihitaji kuwa na hatia au hali ya hatia ndani yangu, ila najitahidi, nimeshindana nayo, nimeshindwa. Ninaomba unisaidie.
Hongera sana Tony, kwani hatua hii uliyoichukua ni hatua ya ushindi kabisa. Na unachotakiwa kujua ni kuwa unahitaji kuisema dhambi hiyo mbele za Mungu, kwani unapoitaja ni hatua ya tiba kwako. Na pili, maandiko husema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Na kutubu sio utoto au kurudi nyuma, bali ni kurudi nyumbani.
Kivipi? Kwani si tumesamehewa dhambi milele na tuna haja ya kutubu mara kwa mara? Bado sijaelewa.
Ni kweli kabisa Tony, kwani kila mwamini amesamehewa dhambi zake milele. Lakini kutubu huimarisha ushirika na uhusiano wetu na Mungu, kwani hutujengea unyenyekevu na kuimarisha uhusiano wetu na Mungu.
Na atubuye mapema hupona mapema. Na kukosa toba si uhuru, bali ni utumwa uliovaa mavazi ya neema. Na mtu asiyesafisha miguu hata akiwa ameoga atateleza njiani. Pia kumbuka kuwa moto wa dhambi huwaka kwa siri, lakini moshi wake huonekana hadharani. Cha kufanya hapa, nenda mbele za Mungu, tubia hiyo dhambi na udhamirie kabisa moyoni mwako kuacha kabisa, kwani dhambi kwa mwamini si kitu cha kuzoea na kukiona kawaida kabisa. Naamini utakuwa umeelewa.
Asante sana dada Edita. Nami nitakuwa balozi mzuri na msaada kwa vijana wenzangu. Nashukuru sana. Tony rafiki yangu, leo unaonekana kuwa sawa. Kwani si nilikwambia ukizoea utakuwa sawa? Ilikuwa ni swala la ukuaji tu, lakini sasa naona umekomaa. Safi. Hapana Boni, kwani nimejua ukweli kuwa kufichwa kwa dhambi huleta uzito na kuungama huleta mwanga. Na ngome ya dhambi hujengwa kwa kimya, lakini hubomolewa kwa toba. Pia aliyeokoka na kukosa kutubia makosa yake ni kama aliye na taa bila mafuta. Na usisahau kuwa dhambi iliyovumiliwa leo itatawala kesho. Na mwisho, toba ya kweli haimrudishi mtu pale alipokuwa, bali humpeleka alipokusudiwa. Aha, asante rafiki yangu. Sasa nimepata ufahamu. Nilidhani kuwa nimekomaa tayari, kumbe bado nahitaji kuendelea kujifunza. Sasa nitakuwa balozi mzuri kwa wengine, na tukipeana mkono wa shirika tutafanyika msaada kwa wengi, na Mungu akiwasaidia, ili wasipoteze neema na thamani ya wokovu waliopokea. Maana atendaye dhambi hata urithi ufalme wa Mungu. Naelewa hilo. Wow! Nashukuru sana rafiki yangu. Hakika Mungu anatupenda na nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana rafiki yangu Boni. Mungu akubariki.
Shukrani za dhati ziwaendee nyie ambao mmekuwa wanafamilia wa JP Filamu. Kikweli Mungu awabariki sana. Lakini pia na wale ambao mnaendelea kuangalia kila zinapotumwa filamu kwenye hii akaunti ya JP Filamu. Jamani, Mungu awabariki, awatunze, awalinde, awatunze sana kwa ajili ya familia zenu na kwa wote ambao wanawategemea. Lakini msisahau pia kusubscribe, kushare na kuacha maoni yenu hapo chini, kwani maoni yenu ni ya muhimu sana kwenye filamu zetu. Karibuni sana, endeleeni kuwakaribisha na wengine pia. Tusapotini jamani, kupitia kwa njia ya kusubscribe. Tunawapenda sana. Kwa heri.